Tulikuwa katika mpunga tunapepesa, akapita we Msukuma. Baada ya dakika 5 tu tunaona ng'ombe wanataka kuingia shambani. Tukabidi tuwasunge wale, na huyo mkwe wangu na huyo mwanangu wengine wakaacha pale kupepesa, tukawa tunasunga. Huyo Msukuma akatoka, akabidi ampige fimbo mjukuu wangu, naona ya matako. Yule mkwe wangu akatoka, wewe kwa nini unapiga, toa ng'ombe hao. Basi ndo alimpiga fimbo, alipoanguka na yeye ndio kaanguka, kanchoma kisu, kakatoka huyo mwanangu Asumani kwenda naye fimbo na mimi kwenda, ndo katoa kisu kanichoma cha kichwa. Mchungaji wa Madushi.
Sio sime tu mheshimiwa.
Sio sime.
Hata bakora atakaishika atakuua wewe. Mfugaji anakuja anakuambia ninakupa siku 3 utoke katika maeneo haya, mimi nataka nilete ng'ombe wangu, mimi nishakula hela huko. Kwa hiyo mtu unashangaa hela umekupa nani? Ukimuuliza hela amekupa nani, usitake kujua. Na ukifanya masiara kweli anakupiga na anakuua. Kwa hiyo watu tunazidi kuwa nini? Wanyonge. Na kwa kujitetea tunashindwa tujitetee vipi? Na kwa kila siku utaposema jamani wafugaji ndo wanaongezeka wengi. Na zoezi hili mheshimiwa anayesema eti waandikishwe, naamini hawataandikishwa wote. Utaletewa tu baadhi ya wafugaji kidogo. Kwa hiyo sisi inatuuma na inatukereketa na inatuchoma sana mpaka tunajiona kati sisi tunakufa na tunashindwa kutembea kwa
Sisi watu wa pwani pia na sisi tulikuwa na mila hizi za kutembea na visu na kadhalika. Kama itakupendeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana na hii wilaya yako, hebu tutengeneze kasheria ambapo hawa wenzetu waondokane na kubeba beba hizi silaha, kwa sababu hizi ni sehemu, ni mchango mkubwa sana wa kusababisha ufedhuli na kiburi, kwa sababu tayari yeye ameshajiandaa masaa 24, ana kisu, ana rungu, ana gongo, ana bakola. Sisi wakulima wa kawaida tunapokwenda mashambani tupo tu hivyo, tukiulizana hapa atatokea tu 10 wenye visu mkono, hakuna. Sisi watembee kama tunavyotembea sisi. Tutakapokutana kwenye matukio basi tukutane tukiwa kila mmoja yuko huru, tuweze kutizama nguvu na uwezo wa mtu binafsi. Hatulitarajii hilo wala halipendezi, lakini ndio staili na ya wenzetu jinsi wanavyofanyaje.
Nimesema kutembea na sime au visu ni marufuku katika wilaya ya Kibiti. Wilaya ya Kibiti ni salama, ni amani. Inafanya kazi kwa kuzalisha. Wewe unatembea na sime, adui yako yuko wapi? Unamtishia nani? Unatembea na panga hapa, adui yako nani? Apatikane huyu muuaji na aletwe kwangu. Nimeagiza polisi na mpaka atapatikana, mpaka nimpate huyu bwana. Ni marufuku kwa kiongozi yoyote kuanzia level ya kitongoji kata mpaka level ya kijiji. Ni marufuku kupokea nani mfugaji mpaka kibali kitoke wilayani. Viongozi waorodheshe wafugaji wote ambao wataki kujiorodhesha watoke katika.